Jumuiya ya wafanyabiashara nchini amewaasa wafanyabiashara wenzake kufungua maduka yao ili waendelee kuwahudumia wananchi siku ambayo kesi yake itakuwa ikisikilizwa kutokana na kuenea kwa taarifa za kutaka kufunga maduka siku hiyo. Aidha, wametakiwa kutojitokeza Jumatano ya hivi leo ambayo kesi hiyo itasomwa tena, kwani viongozi wao wapo kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Blaya Moses anatuarifu kutoka Dodoma.
Rai hiyo imetolewa mkoani Dodoma na mwenyekiti huyo Johnson Minja mara baada ya kikao cha halmashauri kuu ya viongozi wa mikoa na wilaya hapa nchini. Anasema ni vyema wafanyabiashara hao wakaendelea na shughuli zao.
Haina maana tena sasa wakati sisi tuna kesi wao nao waendelee kupoteza, kwa sababu wanapokuwa wamefunga maduka yao, ina maana wao nao wanakuwa wamepoteza, wananchi wanakuwa wamekosa huduma, lakini pia serikali inakuwa imepoteza mapato. Kwa hiyo sisi tuseme, wakati sisi tukiwa kwenye kesi, basi sisi tunabeba mzigo wote wa watu ambao tunawaongoza.
Aidha, Minja ameongeza kuwa endapo wafanyabiashara hao watafunga maduka yao, kitendo hicho kinaweza kuvuruga mwenendo mzima wa mazungumzo ya kutafuta mwafaka.
Tunaamini kwamba mahakama itatenda haki na mwisho wa siku yale ambayo tumejadiliana katika vikao mbalimbali na TRA na serikali kwa ujumla yanaweza yakafanyiwa kazi kwa ajili ya manufaa mapana zaidi na maslahi mapana zaidi ya kitaifa kwa taifa letu Tanzania, lakini pia kwa wafanyabiashara na wananchi wote wa Tanzania.
Mwenyekiti huyo wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa nchini mwezi uliopita alifikishwa katika mahakama ya mkoa wa Dodoma akikabiliwa na makosa mbalimbali ikiwemo kuwashawishi wafanyabiashara wenzie kutolipa kodi. Brian Moses, Star TV, Dodoma.